Ukimwambia mtu hivyo ni qala rahimahullah ta'ala, fa inna hadha matlubun fi haqqi kulli ahadin wa bil akhas ulata al-umur. Jambo hili la nasaha linahitajika kwa kila mmoja. Sisi sote hapa mtu akitaka kunasihi mwite bwana shehe, kuna jambo fulani nahisi kama si jambo zuri. Angalia hilo. Kuna jambo fulani unahisi nahisi kama si jambo zuri, alifanya moja mbili tatu, labda sio, unaonaje kama ungeacha kadha. Ukimwambia mtu hivyo ni lazima akusikie. Labda ameshapituka kabisa, atatoa uzuri wake, wallahi ni kweli au hapana, mimi nilikuwa nahisi hivi, kama ninachokifanya sahihi. Umeona? Kwa mwisho wa siku utatoa nasaha zako, kisha baadaye utaondoka na yeye atakuwa amepokea nasaha. Hata kama atatoa hoja na hoja zake ashindwa kuzijibu kipindi kile, lakini ishafika hiyo, itabaki na muathiri na akichakata na akiangalia, na kwa sababu hayana baadhi ya mapungufu kuna wakati yanakuzonga. Hacha kwa viongozi ambao ndio wametubeba sote, ambao ndio watuangalia sisi sote, ambao wakati mwingine mambo mengine wanasema na wanasimamia, lakini wale watu wao pia hawayasimamii na hawayafanyi. Ima wanakula rushwa, wanafanya kadha, wanafanya kadha kwa kiwango cha chini, kunatokea maharibiko. Hacha hao. Sisi kwa sisi, kuna mtu linakuja jambo zito, yaani mtu anakuwa ni dhaifu katika jambo fulani, nafsi yake inalitaka, lakini yeye kama yeye jambo lile limekuwa anahitaji nasaha, na hata katika hizo nasaha pia anahitaji muda. Yaani anasihiwe na akubali nasaha na akusudie kuacha, lakini anahitaji muda. Sawa eh? Anahitaji muda, akae nafsi yake anaifinya, anaiminya, anaiminya, anaiminya mpaka kufika siku moja Allah amwafikishe jambo lile kwake liwe jepesi kuacha. Anaacha sasa. Sema alhamdulillah. Nasaha yako ulitoa mwaka fulani inakuja kukubalika leo. Wakati huo ushasahau, siku ya siku labda akwambie kwamba na uliwahi kunasihi jambo fulani, jambo nimeshughulika nalo mpaka nimefikia sehemu nimeliacha. Allahu musta'an. Qala rahimahullah ta'ala, wa dhalika alamatu sidqi, na hiyo ndio alama ya ukweli, wal ikhlasi, na alama ya ikhlas. Tumeruka. Fa inna hadha matlub fi haqqi kulli ahadin bil akhas ulatu al umur, fa inna tanbihahum ala hadha alwajhi fi khairun kathir wa dhalika alamat. No, ndio hapo neno hili fa inna tanbiha ilikuwa bado hakika kwa nabi kuwazindua ala hadha alwajhi, kwa sura hii ya siri, fihi khairun kathir, kuna khairi nyingi. Wa dhalika alamatu sidq wal ikhlas, na hii ndio alama ya ukweli na ikhlas. Nasaha za siri ni ngumu sana kuliko nasaha za dhahiri, na nasaha za siri zina faida kuliko nasaha za ahyanan. Nasaha za dhahiri zinaweza zikawa zina faida, lakini za siri zinakuwa na faida zaidi. Sababu mtu mapungufu yake hataka hata akibadilika watu wasijue kama kabadilika kwa sababu ya kunasihiwa, si ndivyo ilivyo eh? Watu wajue tu kwamba yeye mwenyewe tukaona kama kile alichokuwa ameamua kuanza kuswali mathalan, ameamua kuacha kulewa mathalan, ameamua kuacha kuvuta sigara mathalan. Kwa vipi shekhi? Mimi siku sivuti sigara man, unaona mpumbavu wewe. Kumbe kuna watu wengi huko nyuma, na katika watu wanaopata nasaha hakuna kama wavuta sigara. Yaani ukifanya uchunguzi, wavuta sigara na walevi ni miongoni mwa watu ambao wananasihiwa sana na jamii inayowazunguka. Anaanza kunasihiwa tangu na mzazi wake bado kijana ndo anaanza anza, akishakubu huko mtaani pia anawakera watu, watu wanamnasihi. Atasemwa kwa nasaha za ndani na za nje, nasaha za siri na za dhahiri. Maana hata mlevi akipita, bwana acha kulewa, yote pia ni nasaha hiyo. Na ile sauti ya kwamba mtu bwana anakerwa na ulevi wa mtu, bwana acha kulewa, hiyo pia ni nasaha. Lakini yauma min al-ayyam Allah anakuja anamwafikisha, anakuja kuacha. Qala rahimahullah ta'ala, wahdhar ayuha an-nasih lahum ala hadha alwajh almahmud an tufsida nasihataka bitamadduh inda an-nas. Jitahadhari ewe mwenye kunasihi hao viongozi na watu wengine kwa njia hii ya siri, usije ukaiharibu nasaha yako kwa kujigamba Inda nas, mbele za watu. Fatakulu lahum inni nasahtuhum wa qultu wa qultu, ukasema wallahi mimi nimewanasihi hawa watu na nikasema hiki na nikasema hiki. Fa inna hadha unwanu riya, hakika hii ni anwani ya ria. Hili jambo la kumnasihi mtu siri, kisha kesho unakuja kusema hii ni anwani ya ria. Wa alamatu dhafi al-ikhlas, na ni alama ya udhaifu wa ikhlas ya mtu. Wa fihi adrarun ukhra maarufa, na ndani yake kuna madhara mengine mengi ambayo yanafahamika. Maneno haya ni maneno ya Sheikh Nasir Abdurrahman bin Nasir Saadi katika Ar-Riyadh an-Nadhira wal Hadaiq an-Nayra Az-Zahira, safha ya 49 mpaka 50. Qala Maali Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah fi kalimatin abra wasail al-i'lam. Sheikh Salih Al-Fawzan naye akawa alinukuliwa hapa maneno yake wakati akiwa anaongea na vyombo vya habari tahta unwan man saa fi bahthi alfitnati yu'khadhu ala yadihi kaffan lisharri. Alikuwa anaongea maneno yaliyokuwa na anwani kwamba yeyote ambaye atakaye toka kwa ajili ya kueneza fitna, basi yu'khadhu ala yadihi kaffan lisharri, ataadhibiwa kwa ajili ya nini? Ya kuzuia shari zake. Qala ba'da hamdillah salatu wassalamu ala rasulillah ba'd fa hadhihi albiladu biladu alharamain alsharifain, miji hii ambayo ni miji ya Makka na Madina, yani nchi ya Saudi Arabia ambayo ndani yake kuna Makka na Madina, alladhina yafdu ilayhim alhujjaj walmu'tamirin, miji ambayo wanakuja misafara na misafara ya mahujaji na watu wa umra, kullu amin lihaji alkaabati almusharrafa, kila mwaka kwa ajili ya kuhiji Kaaba tukufu. Liqauli ta'ala lillahi ala nasi hijjul baiti ila akhir alaya. Wanakuja kuhiji kwa sababu ya neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah afaradhisha watu kuja kuhiji nyumba ya Allah, nyumba yake. Wallati hiya qiblatul muslimin, wanakuja kuhiji al-Kaaba ambayo ndio kibla cha Waislamu, fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, toka katika mashariki ya ardhi na magharibi yake. Qala ta'ala haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, wanaelekea kibla watu walioko mashariki na magharibi yake kwa kauli ya Allah, popote mtakapokuwepo elekezeni nyuso zenu huko. Bakara 144, yani Masjid al-Haram. Wa fihi mahbatul wahi, na ndani ya nchi hiyo ambayo ndani yake kunapatikana Makka na Madina kuna maeneo yaliyo teremshiwa wahi, iliyodondokea aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manba'u risala, na ndio kuna chemchemu za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalbul alam alislami, na ndio moyo wa nchi za Kiislamu, ulimwengu wa Kiislamu. Wa hadhihi dawlatu mubaraka, na dola hii iliyobarikiwa, daulatu Ali Saud, daulatu tauhid, daula ya Ali Saudi, familia ya Saud ni daula ya tauhid wa da'wa, na da'wa, wa tahkimi shariati mutahhara, na kuhukumu kwa sheria takatifu. Wa fiha qiyamu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ndani yake kuna jambo la kusimamia kuamrisha mema na kukataza maovu katika nchi hii. Yanakatazwa maovu na yanaamrishwa mema. Adhana ikitolewa watu wanafunga maduka lazima, wala utaadhibiwa na kufungwa na kunyang'anywa leseni ya biashara na mambo mengine yanayofanana haya katika munkarat. Wa fiha durul ilm, daurul ilm litaalimi alulum alshar'iyya au duwar alilm litaalimi alulum alshar'iyya, Kuna vyuo vya kielimu au nyumba za kielimu, dur jamu dar, kwa ajili ya kufundisha elimu za kisheria, wal ulumu lughawiyya, na elimu za kilugha, wal ulumi taknia, na elimu za fani, ufundi, injinia, daktari, elimu zote za sakula, elimu za mazingira. Watakumu hadhihi dawla ala khidmati alharamain sharifain. Kadhalika pia nchi hii, dola hii inasimamia jambo la kuhudumia haramaini, haram ya Makkah, haram ya Madina tukufu. Wa tawfiru al-amn lilhujjaj wal mu'tamirin, na kuhakikisha amani ya mahujaji na watu waliokuja kufanya umra inapatikana kwa wingi. Walwafidina ilaiha, na wale wanaokuja katika miji hii, minal muslimina bitawfiqillah, katika Waislamu kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunfiqu ala muassasati da'wati fiha, dola hii, yani nchi hii ya Saudia inatoa pesa kuzipa zile taasisi za dawa ndani yake. Lakini si hivyo tu, wa fil alami lislami, kadhalika pia inatoa pesa kuzipa taasisi za dawa zilizopo katika ulimwengu wa Kiislamu, nchi tofauti tofauti. Watakumu alaiha, na inasimamia, wa tabdhulu almusaadat as-sakhiyya lilmuhtajin. Kadhalika dola hii, nchi hii ya Saudia inatoa misaada mingi mikubwa lilmuhtajin, kwa wale wenye kuhitajia, kama sasa hivi ndugu zetu wa Gaza, walmankubin, na wale wenye shida na mabalaa na matatizo, watu wenye dhiki ambao wamebomolewa miundombinu, watu waliobomolewa mahospitali, isaaf. Juzi tu kwa kuna ndege kubwa la beba isaaf, hizi ambulance, gari nyingi zinaingia katika ndege moja, mavyakula yanajazwa humo, yanasafirishwa na kwenda huko. Saafati zote zilikuwa na madaktari mabingwa kwa ajili ya kwenda kusaidia majeruhi ambao wanaopatikana huko katika eneo ya Gaza. Minal muslimin fi kulli makanin, katika kila eneo. Watushariki fi hilli mashakil almuslimin, hata katika zilzala iliyopatikana kule pakani mwa Uturuki na Syria, Saudi ilipeleka misaada tofauti tofauti, vyakula na mfano wake, na wakajenga mahema ya kuwaweka wale ambao walibomokewa na majumba yao maila dhalik. Watushariki fi hilli mashakil almuslimin, na nchi hii inashiriki katika vikao na makongamano ya kujadili namna gani ya kuweza kuondoa mashakili ya Uislamu. Tarehe 11 mwezi wa 11 kulikuwa na kikao mutamar mkubwa ambao uliofanyika Riyadh, marais wa nchi tofauti tofauti za Kiislamu na za Kiarabu waliweza kushirikiana katika kutoa matamko na kauli yao kwa ujumla nini wanatakiwa wafanye na wasimame dhidi ya Mayahudi ambao wanaua na kuadhibu Waislamu wenzetu katika miji ya Gaza. Waqad qamat hadhihi ad-dawla. Bado. Waqad qamat hadhihi ad-dawla, na daula hii ilisimama ala bai'atin shar'iyya wa hiya tahmi ijtimaa al-kalima, ilisimama juu ya bai'a ya kisheria, kiapo cha utiifu cha kisheria. Wa hiya tahmi ijtimaa al-kalima, kiapo hichi kinahami na kulinda ule mkusanyiko wa neno la Waislamu. Watuqimu al-hudud ash-shar'iyya, na kusimamisha zile hukumu za kisheria, had, mipaka ya kisheria isivukwe, ala aljunat, juu ya wale wanaofanya makosa ya jinai kama kuiba, uzinzi na mfano wake na kuua, walmufsidin, na watu ni kufanya fasadi, maharibiko, bima yahfadhu din, kwa mambo ambayo yanahifadhi dini, wal ird, Mambo ya kuhifadhi heshima, wal mal, na mali, wal amn, na amani, wal istiqrar, na utulivu. Haithu la amna illa bijamaatin, kwani hakuna amani isipokuwa kwa jamaa, kikundi kilichokuwa na kalima moja. Kama ni nchi, watu wote wanatakiwa wasimame na neno moja. Wala jamaata illa biimami, na wala hakuna jamaa isipokuwa lazima iwe na kiongozi. Ukiona watu ni wamoja alafu hawana kiongozi, ujue kiongozi wao ni shetani. Wala imamata illa bisam'in wa ta'a, na wala hakuna uongozi, kiongozi hapatikani isipokuwa lazima kupatikane kusikia na kutii. Wal imamatu, na uongozi, tanaqidu bimubayati ahli al-aqdi, unafungamanishwa kwa kupewa bai'a na watu wazima wenye busara na hikma katika nchi hiyo, wazoefu wa mambo ya kiutawala na kiuongozi, watu walioweza kuwa na khibra ya watawala waliopita, watu wazima ambao wanaweza wakaeleza jambo likawa ni lenye manufaa. Hakuna imama isiyokuwa na bai'a ya watu hawa. La bil intikhabati algharbiyya, uongozi haupatikani kwa hizi kura, kupiga kura zilizoanzishwa na wa magharibi. Wa man kharaja ala aljamaa, na yeyote atakayetoka katika hii jamaa, fahuwa shadh, huyu atakuwa amepwekeka, amekhalifu watu wengi. Qala sallallahu alaihi wasallam, man shadha shadha fi nar, atakayejichomoa kwenye kikundi cha watu wengi atakwenda kukaa peke yake motoni. Wakad khala ribqat alislam, ametoa ribqat alislam, ametoa ule ukamba ambao huwa shingoni wa Uislamu. Mtu akitamka shahada anakuwa na ukamba shingoni kama vile vazi la Uislamu, kisha akiliondoa akitoka anakuwa ametoka katika vazi hilo. Fi min unuqi, kutoka shingoni kwake. Wayamutu mitatal jahiliya, na atakufa kifo cha jahiliya, kifo cha wale waliokufa kabla ya Uislamu. Fa innahu yukhadhu ala yadihi kaffan li sharrihi, hakika mtu huyo atazuiliwa, kutoka katika jamaa atazuiliwa. Aiyo, kama saha dhalika fi ahadithi, wa man sa'a fi ba'thi fitna fa innahu yukhadhu ala, kama ilivyosihi katika hadithi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam. Wa man sa'a fi ba'thi alfitna, na yule atakayejitahidi kueneza fitna, fa innahu yukhadhu ala yadihi kaffan lisharrihi, huyu atazuiliwa, atashikwa mkono wake asiendelee kwa ajili ya kuzuia shari zake. Wayajibu taawun ma'a ulati al-amri, itakuwa ni wajibu kusaidiana na viongozi ala alwajhi almashru', kwa njia ya kisheria. Lianna hadhihi al-a'mal amanatun fi anaqi almuwazzafin, kwa sababu hizi kazi hizi ni amana katika mashingo au katika shingo za wale wafanyakazi. Yasaluhumullahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza kuhusu amana hizo wafanyakazi, wasaidizi wa viongozi ambao watakaofanya khiana kuwafanyia viongozi wasaidiane nao, basi Allah atauliza. Wakadhalika yajibu taawun ma ulati umuri almuslimin, kadhalika pia ni wajibu kusaidiana na viongozi wa mambo ya Waislamu, bimunasahatihim bituruqi shar'iyya, kwa kuwanasihi kwa njia za kisheria. Watakunu nasihatu sirran, na nasaha huwa inakuwa kwa siri, baina nasih wal mansuhi, baina ya mwenye kunasihi na mwenye kunasihiwa, kama jaa fi hadith, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana indahu nasihatun lidhi sultanin falyakhudh biyadihi wa yansahu sirra bainahu wa bainahu fa in qabila wa illa faqad adda ma alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana indahu nasihatun lidhi sultan, yeyote atakayekuwa na nasaha, anataka kumnasihi nani? Kiongozi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, Falyakhudh biyadihi, amchukue kwa mkono wake pembeni. Wayansahu sirran, na amnasihi kwa siri, bainahu wa baina, wakiwa wao wawili, yeye na huyo kiongozi. Fa in qabila, akikubali ile nasaha itakuwa ni kheri. Wa illa, na akiwa hakuzikubali, faqad adda ma alayhi, atakuwa ameshatekeleza yale ambayo ni wajibu kwake. Yani sisi wajibu kwetu ni nasaha. Swala la kiongozi kukubali, ule ni mzigo wake, yeye ataulizwa kama ulinasihi au kunasihika. Wala yajuzu ilanu lintiqadat ala ulati al-umur, na wala haijuzu, haifai kutangaza yale mapungufu, kutangaza kule kukosoa kwako, yani ile hali ya kukosoa kwako haifai wewe kuitangaza ala ulati al-umur, kwamba umemkosoa kiongozi moja mbili tatu, halal mala, hasa katika hadhira ya watu, kama hiya alaihi madhahibul khawarij wal mu'tazila, kama walivyo sasa hivi katika madhehebu yao watu gani? Makhawariji na mu'tazila. Makhawarij ndio hali yao. Wa minan nasihati lahum, na katika kuwanasihi hao viongozi, addu'a lahum bitawfiq, ni kuwaombea Allah awawafikishe katika kheri, wali'ana, na kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awasaidie, awape aun katika mambo yao, kama kana alayhi salafu salih, kama jinsi walivyokuwa wema waliotangulia wakiwaombea dua ya taufiki viongozi wao. Watajibu taatuhum, na ni wajibu kuwatii hao viongozi, ni wajibu kuwatii hao viongozi, lianna Allah ta'ala yaqulu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mumtii mtume na mwatii viongozi wenu miongoni mwenu. Qala rahimahullah ta'ala, qala hafidhahullah, endelea kusema Sheikh Fauzan, watajibu salatu khalfahum, na ni wajibu kusali nyuma ya viongozi, waljihadu ma'ahum, na kupigana nao jihadi, yani kupigana pamoja nao, ukiwa wewe ni mmoja katika wapambanaji wanaopambana katika kundi lao, katika jeshi lao. Lianna hadha min usuli itiqadi ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu hii ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Wala yushtaratu fi wali al-amri al-muslim, na wala sio sharti kwa kiongozi anayotawalia mambo ya Waislamu an yakuna maasuma, sio sharti kwamba ni sharti kiongozi wa Kiislamu anayotawala mambo ya Kiislamu awe hana madhambi. Na tumetoa mifano ya namna gani tangu zama za utawala wa Banu Umayya, utawala wa Banu Abbas uliokuwa na baadhi ya akhtaa kwa viongozi, lakini zama hizo ndio zilikuwa zama za aima wakubwa wakubwa minatabiina wa atba tabi'in na baadhi ya masahaba, lakini ukoona wamehimiza watu kutoka chini ya taa yao. Sawa? Naam. Wala yushtatu fi wali al-amri an yakuna ma'suman salima min al-akhta, kwamba awe amesalimika na makosa. Faqad yakunu indahu akhta'un, kiongozi anaweza akawa na makosa, lakinahu yunasahu anha bitariqati shar'iyya, lakini hayo makosa hayo inatakiwa anasihiwe makosa hayo kwa njia ya kisheria. Wala yajuzu alkhuruju alayhi min ajliha, wala haifai kutoka kwenye taa yake kwa ajili ya makosa hayo. Wala yajuzu tashhiruha, wala haifai kuyatangaza ihtijajan bihadith, kutolea hoja ya hadithi bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala an naqula alhaq la ta'khudhuna fi llahi lawmata laim. Tumia hii hadithi kwamba tulimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tutasema haki, wala haitotuchukua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama za mwenye kulaumu, lawama za mwenye kulaumu zikatuzuia sisi kusema haki. Haifai kutangaza makosa ya kiongozi kwa kutolea hoja hadithi hii. Kisha akaleta maana ya hadithi, akasema lianna maanaha an naqula alhaqa, sababu maana yake ni kwamba Sisi tumembai mtume tuseme haki bitariqati shar'iyya, kwa njia ya kisheria, sio tu haki tu, la, kwa njia ya kisheria. Jamaan baina alahadithi duna tashhiri, kwa kukusanya baina zile hadithi zingine ambazo zilizokuja kueleza kwamba wanatakiwa utoe nasaha bila nini, bila kutangaza. Wala da'wata lilkhuruji alayhi, wala kulingania watu kutoka kwa kiongozi. Fa inna hadha laysa tariqan libayani alhaq, hakika kutangaza makosa ya kiongozi sio njia ya kubainisha haki. Bal hadha huwa almunkaru almukhalifu limanhaji salafi salih, bali huu ni munkar ambao unaokhalifiana na manhaji ya wema waliotangulia, wali sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, na ni munkar unaokhalifiana sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Wala nuwafiqu manhaj al-khawarij wa al-mu'tazila, na sisi hatuwafiq na kukubali manhaj za khawarij na mu'tazila. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh Islam anasema wala urifa anna taifata kharajat ala dhi sultani, haijawahi julikana huko nyuma kwamba kuna kundi liliwahi kutoka kwenye taa ya kiongozi wake, illa kana haluhum ba'da al-khuruj alayhi sharran minha qabla al-khuruj alayhi, isipokuwa hali yao baada ya kutoka kwa kiongozi huo ilikuwa ni hali ya shari zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa kabla ya kutoka. Yani hali yao baada ya kutoka ilikuwa ya shari zaidi kuliko vile ilivyokuwa kabla ya kutoka. Wa hadha shay'un mushahadu al'an, sasa jambo hili ni jambo linaloonekana kwa sasa, fi duwali allati tharat alaiha ala ulatiha, katika baadhi ya dola ambazo zilitoka kwa viongozi wao. Fahaluha al'ana sharru min haliha kabla thaura, sasa zitoka kwa viongozi wao wakataka kufanya mapinduzi, hali zao kabla ya mapinduzi zilikuwa nzuri kuliko hali zao baada ya mapinduzi. Waqad amara sallallahu alaihi wasallam bisabri ala juri alulati wa dhulmihim, au jawri alulati au juri alulati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi Waislamu tusubirie uovu na uasi wa viongozi na dhulma yao. Angalia, Mtume salama amejua kwamba tutatawaliwa na viongozi waovu, tutatawaliwa na viongozi wenye dhulma, lakini akasema ikifika wakati huo tuvumilie. Lianna hadha min irtikabi akhaffu dararain lidafi a'lahuma, kwa sababu kufanya hivyo ni kufanya na kuliendea jambo ambalo lililokuwa lina madhara madogo zaidi kuliko lilo kuwa na madhara makubwa, kwa ajili ya nini? Ya kuzuia lile kubwa. Wala narudha bima yahsulu minhum, na wala sisi haturidhii yale ambayo yanayopatikana kwao hao, bal nunasihuhum bitarkihi, yani haturidhii yale ambayo yanapatikana kwa hao viongozi madhalim, bali tunawanasihi kuacha. Wakad baya as-sahaba radhiyallahu anhum Rasulullah ala adami naz'i yadi min ta'a, na masahaba walimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiapo cha kumtii. Kumtii nini? Kuto kuondoa mkono wa taa, wala munazaati li ahli alwilaya, wala kuwapinga na kuwapigiza kelele watu wenye uongozi wao ash-shari'ia, uongozi wa kisheria, kafili al-khawarij wal mu'tazila, kama ilivyo tabia za makhawarij sasa hivi na tabia za mu'tazila. Alladhina hadhara an-nabiy min tariqatihim, hawa watu ambao mtume ametahadharisha njia yao. Wa athbata at-tarikhu fashlaha, na tarehe imethibitisha kufeli kwa watu hawa Mu'tazila na Khawarij ala marri al-usur, tangu karne zilizopita huko. Wakad qala ta'ala li Musa wa Harun, kwa hakika mtume Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuambia Musa na Harun, lamma arsalahuma ila Firaun, alipowatuma kwa Firaun aliwaambia fatiyahu faqula inna rasula rabbika, wamwendeeni nyinyi huyo Firaun, lakini mwambieni hakika sisi ni mitume wawili wa Mola wako. Musa wa Firaun, Musa wa Harun. Sura Taha 47. Qala atayahu wa lam yakul a'lanna atiyahu, Walam yaqul a'lina an-nakira wat-tashhir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwaambia Musa na Harun mwendeeni, na wala hakuwaambia tangazeni. Ukafiri wa Firaun ulikuwa wazi, ulikuwa wazi, kila mtu anajua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uslubu uliokuwa mzuri, muendeeni, wala msisimame katika mimbari mkatangaza. Wazi? Ma annahu Firaun alladhi da'a rububiyya, pamoja na kwamba huyu ni Firauni ambaye alidai uungu. Fakaifa biwali amri almuslimin, vipi itakuwa hali kwa kiongozi wa mambo ya Waislamu? Wa akhbara subhanahu, Allah akaeleza anna hadha arja liqabuli nasiha, kwamba hali hii inatarajiwa kuwa ni iwe ni hali nzuri itakayomfanya yule anayenasihiwa kuwa ni mwenye kukubali nasaha. Kwa hiyo hii tunatutosha kuwa nasaha za siri ndiyo njia sahihi ya dawa kuliko at-tashhir. Waqala Sheikh hafidhahullah ta'ala fi mawdhi'in akhar fi hadithihi 'an al-fitan, akasema Sheikh katika sehemu nyingine ya Sheikh Fauzan Allah muhifadhi, sehemu nyingine katika mazungumzo yake kuhusu fitna, kadhalika min a'zami al-fitan fitnatu at-tafarruq wal-ikhtilaf, katika fitna kubwa ni fitna ya watu kufarakana na kutofautiana, wa dhuhuru al-firaq wal jamaat, na kudhihiri kwa makundi na vikundi mbalimbali, vikundi vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. Hadha min a'zami al-fitan, hili jambo ni katika fitna kubwa. Wa hadha shay'un akhbara anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sema jambo hili ni jambo ambalo amelieleza Mtume alayhi salatu wassalam, kama fi hadithi al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, kama imekuja katika hadithi ya Irbad Allah muiradhi, qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha, kwamba Mtume alitupa waadhi tena wawazi. Wajilat minha alqulub, nyoyo zetu ziliogopa zikapata na hofu. Wadharafat minha aluyun, na machozi yakatoka ndani ya macho yetu kwa sababu ya mawaidha hayo. Fakulna ya Rasulullah kaannaha mau'izatu muwaddi'in fausina, tukasema kumwambia Mtume, yeye Mtume wa Allah, haya mbona kama mawaidha ya kuaga, tuusie, inaonekana muda mchache utatutoka, tupe usia. Qala usikum bitaqwallahi wasami wa taa. Mtume akawahusia maneno ya mwisho kabisa, kama nakuhusieni kumcha Allah na kuwasikiliza viongozi na kuwatii. Asamu wa taa, yani liulati umuri almuslimin, yani kuwatii na kuwasikiliza viongozi wa Kiislamu. Lima fi dhalika min ijtimai alkalima, kutokana na yale yaliyomo ndani yake, kwamba watu wanapomtii kiongozi na kumsikiliza, kalima ya Waislamu inakuwa moja. Wa quwwatul umma, na ile nguvu ya umma inakuwa kubwa. Wa haibatul umma, na lile tishio la umma linakuwa kubwa. Amama aadaiha, mbele ya maadui zake. Wala leo Waislamu, jambo la Gaza limewafanya Waislamu kuwa mutafariqin, mutashattitin, kila mmoja amlaumu Muislamu mwenzake. Lau kama Waislamu wote wangekuwa kitu kimoja, sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini Waislamu kila mmoja anasema ya kwake, itikadi zetu tofauti, manhaji zetu tofauti, na hatuna ule umoja wa Kiislamu ambao uliojengwa katika kitabu na Sunna. Idha ijtama'at tahta qiyadatiha wa tahta wilayatiha almu'mina fa inna dhalika yaj'al lil-ummati haibatan wa quwwa, kwamba kalima inapokuwa imekusanyika, imekuwa ni moja chini ya uongozi wake na chini ya viongozi wake waliokuwa waumini, fa inna dhalika yaj'al lil-ummati haibatan wa quwwa, hakika jambo hilo linasababisha umma unakuwa na haiba, muonekano na heshima, na unakuwa na nini, na nguvu. Wallahu alam. Sallallahu alaihi wa baraka bila Muhammad wa alihi wasallam.